Kwenye ibada yetu, karibu Nuru ya Uzima TV katika ibada ya mkesha kwa kuvuka mwaka 2023 kwenda 2024. Ni ibada nzuri kwa watu wote. Hivi sasa tumeanza kuabudu, tunaanza ibada yetu. Karibu sana na Mungu atawabariki. Sasa tutaangalia baadhi ya watu, tutapiga nao story mbili tatu katika ibada ya leo, ibada yetu. Lakini nilikuwa nataka ututajie majina yako, lakini pia umejipangaje kupokea mwaka 2024?
Kwa majina yangu naitwa Geoffrey Julius. Nashukuru Mungu kwa kuniweka hadi muda huu hapa. Na nimejitenga vyema na kumshukuru Mungu kunivukisha mwaka kwa 2023 kuelekea 2024.
Asante, karibu sana kwenye mkesha wetu. Lakini ni nini hasa kimekuvutia kuwepo mahali hapa na unategemea kupokea nini usiku wa leo? Unategemea Mungu akutendee nini ambacho unahisi kitakuwa msaada kwako katika kwenda mwaka 2024?
Nategemea Mungu kunitendea mambo makubwa, kunivukisha mwaka kwa 2024 na nategemea atanitendea mambo makubwa.
Asante, uendelee kubarikiwa. Asante kwa sasa tupo na mtu kijana mwingine hapa kanisani. Kijana, karibu ujitambulishe majina yako, lakini pia utatuambia uchukuliaje mwaka 2023 na unatarajia nini ambacho kilifeli kwako kufanikiwa 2023 na 2024 unategemea kifanikiwe. Lakini vipi umejiandaje kwa maisha ya kiroho 2024?
Kwa majina naitwa Nick Space Achie. Kwa mwaka 2023 nimeuvuka kwenda 2024 nikiwa na mafanikio makubwa. Maana 2023 nilikuwa niko mgonjwa wa kisukari, ila sasa 2024 nimevuka nikiwa na matumaini makubwa, nikiwa nimeponywa kisukari. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Asante sana, Mungu akubariki. Tunashukuru kwa kushiriki. Hivi sasa tunaendelea na ibada yetu, tunaendelea kupata mawazo kutoka wadau mbalimbali. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Habari yako?
Asalama, tuko hapa, tupo live Nuru ya Uzima TV. Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Umejipangaje kupokea mwaka 2024 na umejipangaje katika kuinuliwa katika huduma yako na unategemea kufanya nini mwaka 2024?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa kibali mpaka siku ya leo. Nimemaliza mwaka vizuri na vile vile kupokea mwaka vizuri. Malengo yangu ya mwakani kupokea mwaka 2024, kwanza ni kumtanguliza Mungu mbele na malengo yangu ambayo nimeyaweka ndio kipaumbele changu mwakani.
Amina, ninashukuru sana. Lakini ni mambo gani ambayo wewe Mungu amekutendea 2023 huenda ukatamani zaidi ya hayo utendewe 2024?
Yeah. Jambo la kwanza namshukuru Mungu ni afya. Amenijalia kuwa na afya nzuri, alafu pili alichonitendea ni swala zima la kuwa na biashara. Kwa hiyo nategemea mwakani 2024 nitafanya mambo makubwa zaidi ya mwaka ulioisha.
Asante, tunakushukuru sana. Asante kwa kushiriki pamoja nasi. Ndugu mtazamaji wa Nuru ya Uzima TV, usichoke kutufuatilia, bado ibada yetu inaendelea hapa, bado tunamwabudu Mungu kwa ajili ya ibada. Dada, habari ya leo? Karibu kwenye ibada yetu. Naomba ujitambulishe majina yako,